Potoa mbegu kumaanisha kwamba neno hili adui asiliibe, bali lizae matunda maishani mwangu na madhabahu isimamie hili neno maishani mwangu. Dunia ya leo, kwa sababu watu wengi kanisani wanapenda mihemko, utajikuta ukihubiri sana kwa nguvu ndio watu wanaweza toa sadaka za mbegu, lakini ukifundisha mtu hawezi kutoa sadaka ya nini? Ya mbegu. Lakini mafundisho ndiyo yana nguvu ya kuondoa ujinga katika akili ya mtu yeyote. Mafundisho yanatoa kile unachokiamini cha kwanza na kuingiza kitu kingine kipya ndani yako. Kwa hivyo, na ndio maana nilisema kila mtu jitahidi uje na notebook. Tunapofundisha haimaanishi kwamba hatutaombea watu. Tutaombea watu. Kwa wagonjwa usiogope, nitakuombea na utapona. Sawa? Lakini mafundisho ndio msingi wa kupona kwako. Tumeelewana mpaka hapo? Niko nataka niongee kuhusu kitu kinaitwa nafsi. Nilianza kuongea nadhani ilikuwa ni Ijumaa wakati nimefika. Wangapi walikuwepo ile Ijumaa wakati nilifika hapa? Wachache. Kwa hiyo nitakuwa nianze upya, maana ni somo ambalo tutaenda nalo mpaka Jumapili, na Jumapili kutakuwa kuna ufungulivu mkubwa sana. Kesho tutafanya ufungulivu na Jumamosi, lakini kikomo chake ama final yake ni juma ngapi? Jumapili. Kila mtu sema nafsi. Sema tena. Sema tena. Tunapoongelea kitu kinaitwa nafsi, nafsi kiuhalisia ni kiumbe kisichoonekana. Nafsi unaweza ichukulia kwenye tafsiri ya kwamba ni roho au hewa. Nafsi ni nguvu inayosababisha mwanadamu anatembea. Nafsi ni nguvu inayosababisha mwili wa mwanadamu kutembea, kulala, kula, kufanya chochote kile ambacho mwili unataka kufanya. Lazima nafsi ihusike. Lazima nafsi ifanye nini? Ihusike. Kwa hiyo tunaanza kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza. Tunaanzia mstari wake wa 26 hadi 28. Naomba msomaji twende spidi.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mwanzo 2:20 hadi 23.
Mwanzo sura ya 2 20 hadi 23 imeandikwa, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Amen. Hiyo ni sentensi ya kwanza ambao niko na kutafsiria kwamba nafsi yako ndio wewe, au nafsi ni mtu. Nafsi inasababisha mtu atembee. Tunaanza hivi. Mniruhusu niwe naongea polepole ili munielewe. Sawa? Hivi Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano Wetu akatawale. Manake tayari Mungu alikuwa anataka utawala, lakini anataka kumega madaraka yake. Kama vile Mheshimiwa Rais leo, katiba ya nchi inamtaka awe rais wa nchi nzima, lakini huwa anachukua watu anawakasimia madaraka kwenda kusimama kwenye maeneo fulani kwa niaba yake. Ndio wale watu wanaitwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanaenda kusimama kwenye mkoa fulani kumwakilisha nani? Rais. Na Mungu akataka kumfanya mwanadamu ambaye ataenda kusimama kwenye ulimwengu huu kwa nafasi ya Mungu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Huyu mtu anaenda kwenda kwa ajili ya kutawala samaki wa baharini. Huyu mtu anatengenezwa maalum kwa ajili ya kwenda kutawala anga. Lakini huyu mtu anaenda kutawala kitu kinaitwa ardhi. Umeelewa vizuri? Ni maeneo ambayo Mungu anataka kuyatawala, lakini anaweka mtu kwa niaba yake ambaye ataenda kuyatawala. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe ukiona uko hapa leo, kitu cha kwanza kusudi la Mungu kukuleta duniani pamoja na kumwabudu, lakini alihitaji uwe na mamlaka juu ya anga, uwe na mamlaka juu ya ardhi, uwe na mamlaka juu ya maji. Sasa ili ukamilike kuwa hayo, Mungu akawa ameumba huyo mtu kama picha, skeleton ambayo haionekani. Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 akaamua ile picha, ile maono aliyonayo ambayo ameshamuumba mtu ambaye haonekani kimwili, manake nafsi ameshaitengeneza tayari, imeshapewa maagizo na Mungu kwa ajili ya kuja kuishi duniani. Umeelewa vizuri? Kilichopewa maagizo au kilichopewa baraka hakuwa mwanadamu aliyekamilika katika mwili wa kutembea duniani. Aliyepewa mamlaka alikuwa ni mwanadamu anayeitwa nafsi, anayeishi katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Haleluya. Hasa Mungu akatengeneza matope. Alipotengeneza matope, Biblia inasema akapuliza pumzi ya uhai kwenye pua yake, yule mtu akageuzwa akawa nafsi hai. Baada ya kuwa amegeuzwa kuwa nafsi hai, ile nafsi ilipoingia ndani ya matope, ule mwili ukajikuta unainuka. Haleluya. Mwili ukajikuta unafanya nini? Unainuka, unaanza kutembea. Ulipoanza kutembea, unaona Mungu anamtengenezea wanyama, akamletea wanyama. Ile nafsi ambayo imeshaingia ndani ya matope imeinua mwili, unatembea. Mwili ule ukaanza kutamka maneno. Wanyama wakati wanasogea wakapewa majina, huyu ni kinyonga, huyu ni nyoka, huyu ni simba, huyu ni vile vile. Alipotamka yale majina, Biblia inasema ya kwamba wale wote aliowatajia majina, Biblia inasema hakuonekana mtu anayefaa kuwa karibu na Adamu. Sasa kwa sababu haonekani mtu anayefaa kuwa karibu na Adamu, Biblia inasema Mungu akasema, wacha nilete msaidizi wake. Sasa msaidizi anayeletwa kwa mara ya pili ni yupi? Ni yule ambaye aliumbwa naye siku ya kwanza. Ni yule ambaye alipewa maagizo naye kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Wakati Mungu aliwafanya wawili, mwanamke na mwanaume, alipewa maagizo ya kwenda kutawala nchi, kutawala samaki wa baharini, kutawala wanyama na kutawala vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Hasa wakati wanyama wametokea, Adamu akiangalia mnyama anaona yule niliyekuwa naambiwa naye tutatawala samaki wa baharini, yule ambaye niliambiwa tutazaa tuongezeke, katika hawa hayuko. Manake wale wanyama wote hawakuwa na nafsi ya kibinadamu, hawakuwa na nafsi ambayo Adamu anayo. Kwa nafsi zinapishana. Ndio Mungu akamletea mtu ambaye ana nafsi yake. Sasa tunaanza hapa. Mungu alipoamua, alipoona Adamu haridhiki, akamchukua akamwambia lala, akampiga usingizi wa ghafla, jamaa akalala. Mungu akachukua mfupa. Alipochukua mfupa akaenda tengeneza kiumbe kingine cha kike, na hicho kiumbe kilipotengenezwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaondoa usingizi ndani ya Adamu, alafu kile kiumbe kikasogezwa mbele ya nani? Ya Adamu. Adamu alipoamka Akasema huyu ni mifupa ya mifupa yangu, huyu ni nyama ya nyama zangu. Unaanza kuelewa. Ikiwa Adamu wakati anatengenezwa ilimlazimu Mungu apulize pumzi ndani yake, je, kilichosababisha Eva awe hai na mwili wake utembee ilikuwa ni nini? Wakati ambapo Mungu haongeleshi popote panapoandikwa ya kwamba wakati anamtengeneza mwanamke kama alimpulizia pumzi. Nini kilisababisha Eva aanze kutembea? Nafsi ilitoka wapi? Nafsi ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba Eva wakati anatengenezwa bado hajapachikwa jina. Mungu alichukua mfupa katika mwili wa nani? Wa Adamu. Mfupa ambao una nafsi ya nani? Ya Adamu. Ule mfupa ulipoenda kuwekezwa katika mwili wa Eva, Eva ile nafsi ya Adamu ikaamsha mwili wa Eva, mwili ukaanza kutembea. So wakati Eva, Adamu anauona mwili, anasema kabisa huyu ni mfupa ya mifupa yangu. Kwa nini aliambiwa huyu ni mfupa wa mifupa yake? Kwa sababu Eva ana nafsi ambayo imeingia ndani yake kupitia mfupa ambao umetoka ndani ya Adamu. Nataka nikwambie leo kwamba nafsi ya mtu inaweza kuibiwa. Haleluya. Nafsi ya mtu inaweza kufanya nini? Kuibiwa. Na inaibiwaje? Inaweza kuibiwa kwa njia mbalimbali. Tutafika huko. Sawa? Inaweza kuibiwa kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza tunaona Mungu anachukua mfupa ndani ya nani? Ya Adamu. Anapoenda kumtengeneza Eva, Eva hakupuliziwa pumzi ya uhai. Eva alisimama automatically. Alipotengenezwa tu akasimama paa, akaanza kutembea. Kwa sababu hiyo, ili ujue nafsi ya Adamu ndio iliyomuinua Eva, ndio utagundua wakati anaonekana tayari Eva Adamu anampatia majina na anasema kwa sababu hiyo ataitwa nani? Eva, kwa sababu ametokana na nani? Na mwanaume. Kuna watu mko hapa, ndio maana siku ile nilisema kila mwanamke unayemuona ana nafsi ya mwanaume. Oh. Kila mwanamke unayemuona hata kama ni mnene, kuna nafsi ya mwanaume inahusika. Kila mwanamke unayemuona hata kama ni mfupi, kuna nafsi ya mwanaume inahusika. Kila mwanamke unayemuona hata kama ni mrefu, kuna nafsi ya mtu inahusika pale. Hasa kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inasema mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. So wanawake, usidharau mwanaume, maana unaishi kwa sababu ya mwanaume. Biblia inasema Mungu aliumba mwanadamu. Alipoumba mwanaume, mwanaume ni mfano wa utukufu wa Bwana, lakini mwanamke ni mfano wa utukufu wa mwanamume. Kwa nini mfano wa utukufu wa mwanaume? Kwa sababu anaishi kupitia nafsi ya nani? Ya mwanaume. Sasa mimi ambaye sijaolewa naishi na nafsi ya nani? Kuna mtu uliumbwa naye. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakupatia wa kufanana naye. Unafanana naye kwenye nini? Ni kwa sababu mlipewa maagizo pamoja kwenye ulimwengu wa roho. Kabla aingie kwenye tumbo la baba yake na mama yake, kabla aingie kwenye tumbo la baba yako na mama yako, mbingu zilikaa zikakustudy wewe, zikakuongelesha wewe, zikakupa maagizo wewe, mkiwa wako wawili. Alafu baada ya hapo Mungu akaona hamtakiwi kutokea kwenye tumbo moja, hamtakiwi kutokea kwenye viuno vya mwanaume mmoja. Lazima mmoja azaliwe magharibi, mwingine azaliwe kaskazini. Biblia inasema Mungu akamchukua Eva akamleta mbele ya Adamu. Ina maana alichukua mfupa akaenda mtengenezea Eva silini. Alimtengenezea wapi haijulikani. Ndugu, sikiliza nikwambie, unaweza kula tafuta mume wa kukuoa, lakini yupo, ila Anashikiliwa mahali. Unaweza kuwa unatafuta mke wa kuoa, yupo lakini bado yuko silini. Nimekuja kukomboa nafsi yake. Kama una mke ambaye hajadhihirika, nasema baada ya maombi haya lazima akutafute. Kama kuna mume hajadhihirika, baada ya maombi haya lazima akutafute. Nafsi yake tutaiita, nafsi yake tutaiita. Yeyote uliumbwa naye ili aje kuwa baraka kwako, popote alipo tutamuita kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire.
Niendelee. Nafsi ya mtu ndiye mtu mwenyewe.
Yes.
Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22, wacha tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 hadi mstari wa 17.
Mwanzo sura 22 16 hadi 17. Imeandikwa, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amen.
Amen.
Ngoja nikupatie andiko lingine. Haleluya. Okay, ngoja tutarudi baadaye. Sawa? Hivi Mungu akasema hivi, akaapa wapi? Akawapa wapi? Akaapa wapi? Akaapa wapi? Akaapa wapi? Aliapa wapi? Mungu akaapa nafsini mwake. Ina maana Mungu naye ana nini? Ndio alipopulizia mtu hiyo nafsi ya Mungu akamgawia nani? Mwanadamu. Ili mwanadamu aishi kwenye tabia za kinani? Za kimungu. Tumeelewana vizuri? Na kwa sababu mwanadamu ndiye ana nafsi ya Mungu, ndio maana ukisema neno, hilo neno huwa linakuja kudhihirika. Linadhihirika kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako una nafsi ya Mungu yenye mamlaka ya kuumba. Na kwa sababu na nafsi yenye mamlaka ya kuumba, ndio maana shetani anaiwinda. Turudie hapo. Mungu akaapa nafsini mwake, akasema, kwa sababu hukunizuilia mtoto wako, katika kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Katika kukuzidisha nitafanya nini? Nitakuzidisha. Sababu inayosababisha azidishwe na kubarikiwa sana ni nini? Kwa sababu hakumzuilia nani? Mtoto wake. Mtoto ambaye alikuwa yuko na nafsi ya Ibrahimu, ana nafsi ya Sarai, ndiye ambaye ametolewa kama kafara. Kwa wakati Mungu aliona nafsi tayari imesogea, na Mungu akasema no, hii nafsi siwezi kuichukua sahihi, maana siwezi ruhusu sasa hivi Isaka afe, ila nataka nitengeneze mnyama. Kondoo akatokea akauawa badala ya nani? Ya Isaka. Wakati Isaka anaendelea kuishi, anaishi lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ameshauzwa mbele ya Mungu. Nirudie, twende pole pole. Hivi Mungu alimwambia Ibrahimu, leta mtoto wako sadaka. Sawa? Mtoto ambaye ana nafsi ya nani? Ana nafsi ya Ibrahimu. Tutarudi huko, nafsi inaishi kwenye nini? Sawa? Lakini kwa haraka haraka ili nisirudie baadaye. Nafsi ya mtu, nafsi yako wewe inaishi kwenye damu, nafsi yako inaishi kwenye nyama, nafsi yako inaishi kwenye kiungo chochote cha mwili wako. Kila kiungo unachokiona hapo, ili kitikisike, kinahitaji nafsi. Halo? Kila kiungo cha mwili wako ili kifunction kinahitaji kitu kinaitwa nini? Nafsi. Hautainua mguu kama nafsi yako inayocontrol mguu imekufa. Hautaweza pumua pumzi inayoeleweka kama nafsi yako inayosababisha moyo uwe hai imeibiwa. Sasa Mungu akamwambia Ibrahimu, leta huyo mtoto, maanake nafsi yake nataka inirudie. Ulishaisoma Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Ushaona kuna mahali Biblia inasema kila moyo utaonja mauti? Ushaona kuna mahali Biblia inasema kila roho itaonja mauti? Kwa nini nafsi inaonja umauti? Mtu hawezi kufika kwa Baba mpaka azaliwe mara ya ngapi?